Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi viumbe vyake na kutuleta duniani na akatujalia sisi ni viumbe dhaifu, si kwa maana ameshindwa kutuumba tuwe viumbe wakamilifu. Akatujalia tukumbwe na matatizo na shida, si kwa maana yeye ameshindwa kuzuia shida zetu na kuzuia matatizo yetu, isipokuwa amekusudia hilo ili sisi tuzidi kutambua kwamba ni madhaifu na tubakie sisi tukinyenyekea na kujidhalilisha mbele yake. Si Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi madhaifu, lau angetuumba wakamilifu sahihi pamoja na udhaifu tuliokuwa nao, hivyo hivyo kuna watu wanaleta ujeuri mbele ya Mola wao. Je, tungeumbwa wakamilifu, hatuna udhaifu wala matatizo, tungekuwaje mbele ya Mola wetu? Lakini mimi nasema ya kuwa matatizo na changamoto na shida, hiyo si tatizo wala hiyo si mushkila. Anasema wenye hekima, tatizo sio tatizo, isipokuwa tatizo ni namna gani utaamiliana na tatizo. Hapo ndo kuna shida. Tatizo kubwa ni mtu kuwa tayari yeye kumshtakia kiumbe kama yeye shida yake, wakati hakuna ambaye kwamba ana shida. Usimwone tajiri ukasema yule ana shida. La, kila mmoja ana shida yake. Na leo ingekuwa shida zinaonekana katika macho yetu ama uso wetu, basi hakuna yeyote angepata ujasiri wa kumweleza mwingine shida yake, kwa kuwa kila mmoja yuko na shida. Na binadamu ukimweleza shida yako kwa wengi, utapata moja katika mawili. Ikiwa atakusaidia atakudhalilisha, na ikiwa hatakusaidia atakuaibisha. Nasema kwa wengi, sisemi kwa wote. Sasa wewe binadamu unatakiwa ukiwa na shida ujiulize ni nani aliyekuumba? Bila shaka ni Allah. Na huu ulimwengu waenda kulingana na vile Allah anavyotaka. Na ikiwa yeye ndo amekuumba, basi yeye pekee ndo afaa umshtakie shida zako. Kumshtakia Allah shida zako ni alama ya kuwa wewe ni mu'min na wewe uko na subra. Lakini kuwashtakia viumbe shida zako ni alama ya kuwa umekosa kuwa na subra na umekosa kuwa na uelekeo. Elewa ya kuwa binadamu hawezi ukanyaga mgongo wako isipokuwa pale utakapoinamisha mbele yake na umueleze shida zako. Bila shaka wakati huo ataukanyaga mgongo wako na atakuwa ni mwenye kukudharau. Sasa wewe ni lazima umjue Allah ndo amekuumba, mueleze yeye pekee shida zako. Na nitatoa mfano uliokuwa wazi. Sasa hii simu ikiharibika, utampelekea fundi anayetengeza simu akurekebishie. Na hivyo hivyo wewe ukipatwa na shida, usiende kwa mchawi, usiende kwa binadamu, usiende kwa yoyote, rudi kwa yule aliyekuumba wewe. Aliyokukadiria upatwe na shida pekee yeye ndiyo anayeweza kukuondolea shida. Kwa hiyo sisi tumtegemea Allah tabaraka wa taala. Mtu aliyekuwa na baba na mama bila shaka anasema sina tabu kwa sababu nina wazazi. Je, mimi na wewe tuko na Allah jalla fi ula, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa nini tena tuishi tukiwa na dhiki na tukiwa na tabu na tukikwazika ndani ya nyoyo zetu, wakati tuko na Allah ambao kwamba yajua shida zetu na yajua tabu zetu, lakini tu anataka wewe umueleze, si kwa kuwa hajui, ili yafurahika yeye akiona kiumbe wake ananyenyekea na kujidhalilisha mbele yake Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.